Zetu za TBC1 Mikocheni jijini Dar es Salaam, ikiwa ni Oktoba 15 mwaka 2017. Kuangalia gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa kwanza, habari kuu ni kwamba mishahara ya juu watumishi 59,000, ndivyo linaandika gazeti hili la Mtanzania katika ukurasa wake wa kwanza. JPM awataka watambue uwezo wa serikali, mahitaji ya Tanzania kabla ya kudai nyongeza. Akumbusha Mwalimu Nyerere alivyokataa kuongeza mishahara na marupurupu, ahimiza uzalendo wake, agoma kufuta mbio za mwenge. Ndivyo linaandika gazeti hili la Mtanzania katika ukurasa wake wa kwanza. Safari ya kwa Lissu yamweka Shehe Ponda mahabusu saa 32. Ni habari kichwa hiyo ambayo ipo katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti la Mtanzania. Na pia kuna habari picha inamuonyesha Rais Dr. John Magufuli akiwa ameushika mwenge wa uhuru wakati wa sherehe za kilele cha mbio za mwenge zilizoambatana na kumbukumbu ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere na wiki ya vijana katika uwanja wa Amani mjini Unguja siku ya jana. Tuangalie gazeti la Mzalendo katika ukurasa wake wa kwanza, ukweli mchungu. JPM awataka watumishi wa umma kuwa na subira, awasisitiza kuacha ubinafsi na kujali utu wa Mtanzania. Hawezi kuongeza mishahara wakati watu wanakosa huduma. Kwa undani wa habari ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mzalendo. Na pia kuna habari picha inaonyesha Rais Dr. John Magufuli akipokea mwenge wa uhuru kutoka kwa kiongozi wa mbio za mwenge huo Amur Hamad Amur wakati wa kumbukumbu ya miaka 18 ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere katika uwanja wa Amani mjini Unguja, Zanzibar. Miili ya askari waliouawa Kongo yarejeshwa nchini, CCM yakanusha uvumi. Tuangalie gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa kwanza. Waliomfuata Lissu Nairobi warudi nchini wamebadilika, ndivyo linaandika gazeti hili la Mwananchi. Nkamia kuzungumzia mkakati wake wa kuongeza muda wa rais. Shehe Ponda aachiwa baada ya kusota saa 32, ndivyo linaandika gazeti hili Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza. Magufuli atoa sababu tatu za kutofuta mwenge. Na pia kuna picha inaonyesha Rais Dr. John Magufuli akipokea mwenge kutoka kwa kiongozi wa mbio hizo kwa mwaka huu Amur Hamad Amur katika uwanja wa Amani Zanzibar. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa kwanza, sisi tutamwenzi Nyerere kwa vitendo, ni kauli ya Rais Dr. John Magufuli, ndivyo liandika gazeti hili la Habari Leo. Mishahara itapanda kulingana na uwezo. Ni kuhusiana na habari hiyo ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere hapo jana, ni kauli ambayo Mheshimiwa Rais ameizungumza. Wadakwa na kilo 100 za bangi ni habari kichwa ipo katika ukurasa huu wa kwanza gazeti la Habari Leo. Wanandoa wauawa kwa mapanga, ndio andika pia gazeti hili la Habari Leo ukurasa wake wa kwanza. Na tuangalie gazeti la Sunday News ambalo limeandikwa kwa Kiingereza. Habari kubwa ni kuhusiana na Rais Dr. John Magufuli kuzungumzia kauli ya kuendelezwa kwa mbio za mwenge ambazo zimekuwa zikifanyika kila mwaka. Na sasa tuangalie katika upande wa habari za michezo na burudani, na tuanze na gazeti la Spoti Leo ambao ni mahususi kabisa kwa habari hizo. Simba washindwe wenyewe leo. Yanga acha kabisa, yarejesha furaha yakaa kileleni. Na katika michezo kimataifa, Manchester United yatulizwa City safi. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la michezo, Manchester City hatari, Manchester United yatulizwa Chelsea majanga. Conte nipo Chelsea siendi popote. Na habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Sport Leo, Zinedine Zidane siku 100 safi Madrid. Gazeti la Dimba ukurasa wa kwanza, Yanga jeuri ya fedha imerudi, yaanza kutoa dozi kwa Kagera 2-1, ajibu aipeleka kileleni, ashangilia kama Messi Ronaldo. Omoga wafanyia kitu mbaya Mtibwa, Okwi abadilisha matokeo Simba. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, ngoma ngumu, mtambo wa 4G wa goma kusoma Anfield, Liverpool na United bila bila.
Striker wa kidijitali wa mwacha hoi Crouch. Ni habari zote za michezo kimataifa. Tuangalie sasa gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Yanga yakaa penyewe, Manchester United yaibana Liverpool Anfield, na Simba Mtibwa shughuli yao kubwa. Na pia kuna habari picha inaonyesha beki wa Manchester United Matteo Darmian akiwania mpira na kiungo wa Liverpool Mohamed Salah katika mechi ya ligi kuu iliyochezwa uwanja wa Anfield, Liverpool. Gazeti la Mwananchi upande wa michezo, Yanga yaishusha Simba kileleni, Digia atakata aibania Liverpool, Manchester City yaua Chelsea hoi. Gazeti la Mzalendo upande wa michezo na lenyewe, Yanga mpera mpera, Chirwa ajibu waacha kilio Kagera, Simba kulamba bilioni 25, Simba Mtibwa hapa toshi leo. Na tukamilishe na gazeti la Mtanzania upande wa michezo, linaandika Yanga yaing'oa Simba kileleni. Na pia kuna habari picha hapa, vuta nikuvute, beki wa Kagera Sugar Juma Nyoso akimdhibiti mshambuliaji wa Yanga Obrey Chirwa kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliochezwa katika uwanja wa Kaitaba Kagera jana, na ambapo Yanga ilishinda magoli 2-1.